Sana TV.
Na Waislamu, nadhani mmesikia khutba nzuri ya shekhe wetu ambao ameifasiri Shekhe Hassan Chizenga. Nadhani tumefaidi kwa ambayo tumeyasikia. Maana siku zote tunajua kwamba Irani nzima ni mashia matupu, hakuna Ahlus Sunna wal Jamaa, lakini kumbe ni tofauti. Kule kuna Ahlus Sunna wal Jamaa, Mahanafi wako kule, Hanabil, Mahambal wako kule, wasikia bwana, Mashafii wako kule, Ahlus Sunna wal Jamaa wako kule, na ndio wamekuja hawa mashekhe, mmewaona ni wenzetu wengine wako katika vituo hivyo vinazungumzia mambo ya fatwa, mambo ya sheria ya Kiislamu. Na kama mlivyoelezwa, hiyo miji wanaokaa ya Jurjani wametoka wanazuoni wakubwa kama al-Imamu Jurjani, mwanachuoni mkubwa katika ilmu za balagha, ilmu za nini, tunasoma vitabu vyake. Lakini kuna Sheikh Al-Juwaini. Al-Juwaini ni katika mashekhe wakubwa sana wa Kishafii, wale waliosoma vizuri ilmu ya Shafii, fiqhu Shafii, hakukomeshea katikati, wamesoma vizuri mpaka juu. Tukimzungumza Al-Juwaini utakuwa unaelewa tunazungumza nani. Ni mwanachuoni mkubwa sana ambaye tunamtegemea sisi katika mambo mbalimbali ya sheria katika upande wa fiqh ya al-Imam Shafi'i. Tuna Imam Al-Juwaini, kila kukiwa na kauli huwa tunarejea kwa maneno ya Al-Juwaini ambaye ndio sehemu wanaoishi hawa, ndio sehemu wanaoishi huyo bwana, na kaburi yake iko huko, kama vile kaburi ya Jurjani pia iko huko. Lakini msisahau kwamba mwanachuoni anayefahamika na kila mmoja Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Imamu Al-Ghazali, yeye ametoka hapo na ameishi hapo, na kaburi yake walikuwa wananieleza iko hapo. Kwa hiyo ni wanazuoni wakubwa. Imamu Ghazali anajulikana, wala hakuna haja kumueleza sana. Hata mtu asiyejua tu ukimwambia Ghazali tayari, mpaka wanatishana watu hapa, ana Ghazali kubwa huyo wewe, kama ana Ghazali sio mchezo, kwa sababu ya mwanachuoni alikuwa mtu wa kitasawufu, mtu wa mambo ya falsafa, mambo ya mantiki, amesomesha ilmu nyingi na ana vitabu vingi, na kitabu chake kikubwa kinajulikana. Yeye amefanya vitabu Ihya Ulumuddin, ametunga vitabu kama hivyo na kikafasiriwa, na hawezi kukijua Ihya Ulumuddin mtu mwenye kiduchu, mtu mkiduchu wa ilmu hawezi kukijua, kwa sababu kuna maneno yanahitaji kufunguliwa. Lakini wewe tu kwa kujua lugha ya Kiarabu huwezi kufasiri, mpaka ukae na mashehe wakufundishe ndio uweze kuelewa maneno ya watu wakubwa kama hayo ya Muhammad Al-Ghazali ambaye ndio katika jimbo ambalo wanatoka hawa mabwana. Naeleza hivi kwa sababu mkitoka hapa kila mmoja ameng'aliwa kwamba ala, kumbe kule Irani pia kuna Shawafi, kuna Ahlus Sunna wal Jamaa pia. Kwa hiyo ndio ile kauli kwamba hakuna watu wa namna hiyo, wapo na wanaishi vizuri wote, wanaishi vizuri kule. Na vile vile ni wale wanaopenda ilmu za ala, ilmu za nahau, grama ya Kiarabu. Kuna Imamu Sibawaihi. Kuna nani kama Sibawaihi ba? Kuna nani kama Sibawaihi? Sibawaihi mwanachuoni mkubwa katika ilmu ya nahau, mpaka ametunga kitabu chake akakiita Al-Kitab, ndio jina hilo Al-Kitab, Imamu Sibawaihi. Tunasoma vitabu vyake, hata shawahidi zake katika kitabu chake hicho hazifanani na shawahidi ya kitabu chochote cha nahau, hakifanani na kitabu chochote cha nahau Imamu Sibawaihi. Na hawa mabwana kila mwaka wanafanya sherehe ya kusherekea siku ya Imam Sibawaihi, wanafanya namna hiyo kule Iran. Hawa wanazuoni wote wanapatikana huko maeneo ya Iran. Nendeni. Hubbuka al-awtana ajzu dhahir iqtarib talqa an ahli badala. Safiri, kupenda kwako miji ni kushindwa kuliko wazi. Tembea, utakuta mabadiliko huko unakokwenda. Lakini wewe umekaa hapa hapa tu afu wapiga kelele bwana. Tembeeni kidogo. Kwa hiyo hawa ndio wanazuoni utembelea, na kuna ratiba maalum ambayo inaendeshwa na vijana wetu hapa barazani pamoja na kina Sheikh Kundecha katika kuingia katika misikiti mbalimbali kujieleza na kuwafahamisha Waislamu mambo mbalimbali, na pia wanazo nafasi za kwenda kusoma watu huko katika chuo kikuu cha Imamu Shafi'i kiko huko. Kuna chuo kikuu kinaitwa chuo kikuu cha Imamu Shafi'i, kama kile chuo kikuu cha Imamu Shafi'i kilichoko Jordan. Kwa anataka kwenda kusoma, basi anaweza akaja katika ofisi ya zetu za BAKWATA, atakutana na maafisa hapo, watafanya connection na kwenda kusoma. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Ya ndio mafahamisho.
Na taarifa ya mashekhe zetu waliotujia hapa. Maana naweza kutoka hapa watu waanza kupiga piga kelele. Hawa ni wenzetu Ahlus Sunna wal Jamaa, na hakuna faraka kule, hawagombani wala hawagombani na mashia wala kitu chochote. Ndio maana utamuona mzee wa Kishia yuko hapa. Huyo mzee wa Kishia tunaye hapa. Katika kujenga umoja, kujenga ujamaa, kujenga hivi. Imeeleweka uzuri mpaka hapo eh? Wenzetu wanaishi katika maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo ukitaka kueleza mambo ya Kishafii, inawezekana wewe pia hujajua, nenda kule wakakujulisha wakakusomesha vizuri. Inawezekana kwamba umesoma kidogo tu, hujasoma sana. Maana yake kuna uhodari wa kusema mbali, kuna uhodari wa kielimu. Uhodari wa kielimu. Umeeleweka? Huo ni uhodari mwingine. Kuna uhodari wa kusema mbali ambao huu hawaujui wananchi na Waislamu wa kawaida. Wao wakisikia tu kwamba shekhe yote kasema, wanamuona shekhe sana. Kwa sababu wao ni maamuma hawajui. Kuna uhodari wa kielimu. Sisi tuna shekhe wetu kule, Sheikh Muhammad bin Ayubu, si msemaji. Ukimweka kusema hapa umesumbua watu. Si msemaji kabisa, hajui kusema. Lakini mweke katika mambo ya elimu afu uone kivumbi. Imeeleweka vizuri mpaka hapo eh? Tulikuwa na Al-Habib Said, wao wote walimu zetu, Al-Habib Said Ali ibn Ahmad Badawi Jamalul Lail. Ukimweka hapo umeharibu hadhara, hajui kusema. Lakini mweke katika elimu uone mambo yatakavyokuwa. Katika zama zake ikawa kuna hadhara, mimi nilikuwa msemaji wake. Mimi nilikuwa nasimamisha kwamba jamani, nafasi ya kwangu mimi ya kusema, lakini maneno yangu yatasemwa na huyu Abubakar. Nasimama nasema, kitaka ushahidi nitakupa. Umeeleweka mpaka hapo? Lakini kaa chini uone elimu zinavyotombolewa na mwanachuoni huyo. Kwa hiyo kusema sana sio kwamba ni kujua sana au ndio elimu nyingi sana. Ni talent, mauhiba. Mtu yote anaweza kuwa na kipaji cha kusema akasema sana, afu watu wakasema si mchezo, si mchezo, lakini wale watu wenye elimu wenyewe wamekaa chini wanacheka. Nimeeleweka sijui mpaka hapo eh? Nadhani nataka kuelewesha kidogo watu wafahamu kidogo. Kwa hiyo tumejiwa na wageni. Anayemwamini Mungu na siku ya mwisho faliyukrim dhaifa, na amtukuze amkirimu mgeni wake. Hawa ni wageni wametujia, tumepata faida. Moja ya faida, ala, kumbe Irani kuna ahlu sunna wal jamaa. Moja. Pili, ala, kumbe kule Irani kumekaa wanazuoni wakubwa watu wanaosoma katika vitabu, kumbe ni kule. Jamani, sisi watu wa tarika, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu mawjudu baqiya. Tunasoma kasida hizi katika mambo ya tarika. Ni Abdul Qadir Jailani ametoka hapo kule Irani. Abdul Qadir Jailani, nani asemjua Jailani hapo? Nani? Man la yaarifu al-Jailani? Man minna la yaarifu al-Jailani? Kullu wahid minna yaarifu al-Jailani. Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz, ametoka huko. Ndio tarika zikatujia mpaka huko, zikaenda mpaka Mogadishu huko, zikaletwa kina Sheikh Uwesu mpaka Zanzibar. Sheikh Shauri akakamata tarika hiyo akaenda Mogadishu, akarudi akapata ijaza, zikaenea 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 mpaka kina Sheikh Hamdi, kina Sheikh Qullatain, wakina Mjana Khair Ibn al-Khair, zikaenea huku mpaka Bagamoyo na ghasia na nini. Leo nyinyi mnajitia watu wa tarika. Tarika silsila yake ni hiyo, lazima ufahamu tarikhi ya tarika. Haya, huyo alituletea tarika na huyo mwenyewe ni nani? Abdul Qadir Jailani. Swali, anaishi wapi? Irani. Sallu ala al-Habib al-Mustafa. Lazima muelewe ametoka huko Irani. Nyinyi mnakula Irani, Irani tu. Irani ndio ametoka Abdul Qadir sasa. Alafu mnajitia watu wa tarika, hamjui tarehe bwana. Imeeleweka uzuri mpaka hapo eh? Nitakuja kuambia vijana wangu siku moja wachemke, wamieleze. Nisichemke mimi mwenyewe, mimi mwenyewe nikichemka kuna kwa balaa zaidi. Wacha wachemke tu vijana wetu wadogo wadogo. Hiyo ndio tarika, watu wametoka huko. Mwanachuoni mkubwa wa kifiqh ya al-Imam al-Juwaini, sio mchezo. Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-aziz, aliyetembea siku moja katika mto Tigris kule Iraq, alafu akawa hatumbukia na kanyaga juu ya maji anavuka upande wa pili, kisha samaki wanakuja wanambusu kwa mbono za macho. Hiyo habari mnaielewa nyinyi? Abdul Qadir Jailani, watu wa tarika wanazungumza zungumza sana habari zake, wanazungumza sana habari yake. Siku moja anatembea na mwalimu wake, anavuka ule mto, alafu mwalimu akamsukuma akaingia kwenye maji, na alivaa nguo za pamba nzito zikaroa. Shekhe mmoja akakasirika, akamwambia, vipi, mbona msukuma mtoto? Ambaye tunataka kumfundisha mambo ya adabu, maneno yanazungumzwa wapi, adabu zikoje, watu wazima ni wakina nani.
Jailani qaddasallahu sirrahu alaziz. Anatoka wapi? Anatoka huko sehemu ambayo ya jimbo ambalo ametoka mabwana, mpakani kule, mpakani. Kwa hiyo insha Allah taala, baada ya kuzungumza na kuwafahamisha mabwana, Mwenyezi Mungu atujalie sote, atupe kheri, nchi yetu aipe amani na utulivu, atujalie na tuwafikishe mambo yetu yakae vizuri, atutie mahaba na mapenzi, tupendane, tujenge mshikamano na umoja, na tujalie kuwa sisi Watanzania ni watu ambao tunapenda amani na tunaiombea amani siku zote. Pia tunamwombea rais wetu kama alivyoombewa katika hutuba, Mwenyezi Mungu ampe utufu na utulivu na amani, aweze kutuongoza vizuri yeye na wanaomsaidia. Lakini msisahau kuniombea na mimi kiongozi wenu kama alivyoombewa katika hutuba. Mwenyezi Mungu ajalie taufiki na sadadi na sawabu, maana uongozi sio kitu kidogo, uongozi ni kitu kikubwa sana. Na ndio maana mara ya kwanza kabisa ilikuwa mimi ndio nichukue mufti mwaka 2002 hii. Imeeleweka, afu nikakataa. Na wakati mimi ndio nimeitwa na rais kuhusu swala hilo, nikakataa. Nikamwambia mimi hapana, siko tayari. Nimekataa kabisa. Tupendekezee kabla Sheikh Isa Shabani huyo. Mimi ndio nilitoa jina lake na ndio nilioingia katika kumsaidia mpaka akapita. Nadhani mnanielewa, si mpaka hapo. Nilikuwa ninachunga, hata mkiangalia gazeti ambalo lilitoka kipindi kile mtaona maneno yangu wakati nahojiwa na waandishi wa habari jinsi kwa nini nimekataa. Lakini imefika kipindi sasa nimelazimika kuchukua hii nafasi ili tusaidiane katika kuujenga Uislamu wenye amani, utulivu, mshikamano, kupendana na kuwa wamoja. Wallahu waliyu tawfiq. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.